Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
E bwana, mambo vipi na karibu tena tena na tena kwenye Men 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 the Podcast. Kama tunavyosema kila siku, we appreciate kila mtu ambaye anachukua muda wake kusikiliza. We cannot thank you guys enough for kutuamini na kutupa muda wenu. It has been growing, inakuwa sana na tunapenda sana jinsi kuona conversation ambazo zinaendelea, especially kwenye mitandao ya kijamii na hata katika watu ambao wananitafuta mimi, wanamtafuta Nadia kuzungumza naye. So we thank you and we appreciate each and every one of you. Thank you for listening to Men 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 the Podcast. Mimi naitwa Michael Baruti. Nadia, what's up?
Nothing.
Nothing much. You look tired today.
The sky.
It's, for a person ambaye unatusikiliza sasa hivi, if you don't know, we are recording right now ni saa 5:24 asubuhi. Nadia, why do you look tired at 11:24 in the morning?
Why? Nasahisha mitihani. I have 200 students, so
Oh, yeah, God bless you for that.
this is my challenge right now.
God bless you for that. That's Nadia ambaye tunakuwa naye kwenye Men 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 the Podcast every episode ambayo tuna record. Nadia is a therapy slash counselor. Na check about there is an inside joke ilikuwa inaendelea about it now. But now ameniambia kumtambulisha ni Nadia counselor slash therapist. Kuna muda mwingine anakuwa yoga instructor. Siku tukiongelea yoga tutamwita Nadia the yoga instructor.
Yeah.
Ukienda kwenye bio ya Twitter, kwenye bio ya Twitter au Instagram handle ya Mind Matters TZ, then utapata link ambayo moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake, and then unaweza ukawasiliana naye vizuri kabisa. So yeah, karibuni tena kwenye episode nyingine ya Men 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 the Podcast. Mambo vipi mzee?
Shwari.
Kwema?
Ya, Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa, eh?
Yes.
Karibu sana. Leo tumekuwa join na Bwana John Lyadunda. Tumekuwa join na Bwana John Lyadunda na au jinsi tulivyowasiliana John ilikuwa funny sana kwa sababu John sent me a DM on Twitter akaniambia kwamba ni msikilizaji mzuri wa Men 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 the Podcast, lakini akaniambia yeye pia ni
Psychosocial analyst.
psychosocial analyst. We'll get to that in a bit. Yeye pia ni psychosocial analyst, lakini akaniambia kuna issue ambayo nataka kuja kuzungumza ambayo honestly mimi sikujua kama ni issue ambayo inaweza ikazungumzwa, lakini baada ya kuongea na John na kuzungumza na Nadia akaniambia yes Michael, it's actually an issue inabidi tuje tuzungumze. Ni kitu ambacho mitaani kwetu Swahilini tunaita kupiga chabo. Yes, mitaani kwetu Swahilini tunaita kupiga chabo. So tutakuja kuzungumza kupiga chabo ni namna gani hiyo it's a mental illness au it's a mental health issue. Mimi nilikuwa sijui, but then Nadia and John are here kwa ajili ya kutusaidia, kutupa your breakdown na kutuambia what to do. John, karibu sana mzee.
Karibu. Asante sana.
Kwanza kabisa, what made you au kitu gani kilichokufanya uone kwamba hii ni issue ambayo inaweza ikazungumzwa?
Ipo, inachukuliwa poa na inaendelea kuwepo kwa sababu sio masuala ya kijamii, sio kwamba yanaisha, yapo na watu wanajivunia kuyafanya kwa sababu wanafanya kila siku. Wengine wanaona, wengine wanafanya, wanajifunza kufanya, inakuwa ni sehemu ya maisha yao wanafanya, na jamii haioni kama ni tatizo, wanachukua kwamba ni tabia ya mtu kulingana na malezi na makuzi na namna ambavyo yeye amekuzwa wapi ama vinginevyo. Na wengine wako rebel hivyo, wanatambulika hivyo katika mazingira ambao wao wanaishi kwamba huyu ni mpiga chabo maarufu na anajulikana. Na kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivitazama katika jicho la kawaida watu wanavipuuza katika namna ya kuvipa nafasi kuvizungumza katika jamii. Sio kwenye podcast, hata kwenye mainstream media hawavipi nafasi hii ya kuweza kuvipa nafasi ya kuvizungumza. Lakini kuna watu washapata madhara pia kwa tabia hizo ambazo wanafanya, wengine washakutwa wakifanya hivyo wakadhurika kwa kushampata mashambulio ambayo yanaudhuru mwili na nini. Kwa ni vitu ambavyo ukivichunguza kwa kina, sio Swahilini wala ushuani, lakini vinafanyika.
Okay, so turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Wewe ni psychosocial analyst umeniambia.
Ndio.
Psychosocial analyst ni nani? Mtu akikuuliza, yani unasema psychosocial analyst, what do you mean? Wewe ni nani?
Mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisaikolojia.
Ndio maana yake.
Ndio tafsiri yake.
Mchambuzi, ndio tafsiri yake.
Mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisaikolojia. Kwa nini? Mimi nimesoma counseling psychology Tanzania hapa hapa.
Tanzania hapa.
Ina historia yake. Siwezi kuiweka hapa ila nitawaambia tukimaliza. Ina historia yake, lakini hapa hapa Tanzania. Na mimi nilikuwa napenda kufanya analysis tangia niko chini kidogo, niko Pugu sekondari kidato cha pili. Nilikuwa nafanya hizi kuchambua masuala ya kijamii. Lakini niliposoma saikolojia na ushauri na sana unasi, nikaona kabisa hakuna linalotokea katika jamii ambalo halina element za kisaikolojia. Hakuna.
Sema tu watu hawajui kufanya justification kulingana na principles na theories za kisaikolojia. Kwa mfano, swala la kupiga chabo ambalo tuna discuss. Hakuna mtu ambaye anafahamu kwamba ni tatizo la kisaikolojia. Hilo ni kitu cha kwanza. Si ndio? Kwa hiyo nikaona kwamba kujitambulisha mwanasaikolojia nitafurahi zaidi, lakini nikifanya uchambuzi za masuala ya kijamii na kisaikolojia nitawagusa watu wengi zaidi, kwa sababu nitakuwa sina wigo katika namna ya kuweza kufanya majukumu yangu ambayo nafanya. Hii ni kitu kimoja tu ambacho nilikuwa approach. Lakini kuna kitu kingine pia, mimi napenda vitu vidogo vidogo vingi vinavyotokea katika jamii. Kwa mfano, kwa nini wanaume wanapenda wanawake wenye makalio makubwa? Na ina justification.
Baadhi ya wanaume
Baadhi ya wanaume.
Na ina depend na culture.
Ina depend na culture, lakini kwenye psychology kuna facts
ina depend na culture pia inachangia.
Yeah.
zake, kuna implications zake.
Oh.
Hata ile tabia wanaume mwanamke akipita kugeuka ina justification zake. Kwa hiyo yes.
Really?
Every action can be explained.
Eti Nadia, uongo?
Every behavior.
Kweli?
Tabia zote, what tunachokisema, tunavyo react zote, there's a way to explain it.
Kweli? Yeah.
Yeah.
So unaona?
Yote ina meaning.
Yeah. Ni vitu vidogo vidogo sana.
Okay.
Lakini sasa ukija kuelezea watu na ukawaelezea katika namna ya kuwafundisha, ukawaelezea katika namna ya kuonyesha kwamba hii imeanzia huku, iko hapa, inaweza ikatibika katika namna hii, watu wanaelewa zaidi kwa sababu ni kitu ambacho wanakiishi. Kwa nilichojifunza katika namna ya kufundisha watu, katika namna ya kutibu watu, watibu kitu wanachokiishi, unawaokoa zaidi kuliko kitu kipi ambacho watakuona wewe ni mtaalamu zaidi. Kwa hiyo nikiwa mchambuzi, si mtaalamu. Na kuwa nafundisha au kunatibu katika namna ya kufanua kitu ambacho tunaishi nacho. Sijui hapo nimekufafanulia vizuri au nimekukwepa?
Nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa vizuri sana. No, nashukuru Mungu mimi sio kilaza. Kwa hiyo katika vitu vyote Mungu alivyonipa nashukuru mimi sio kilaza. So hamna, hujanikwepa, nimeelewa.
Au nimekukwepa.
So, yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. Yeah.
Okay. So turudi kwenye somo ambayo tunazungumzia leo. And this, kwa sababu nipo na wewe na Nadia, this is going to be really interesting.
Yeah. Anze Nadia lakini.
Unaweza kutupa mpira kwa mdada. Nadia, tunapozungumzia kupiga chabo umetuambia kwa Kiingereza inaitwa
Ladies first. Voyeurism.
Voyeurism.
voyeurism. Hebu break it down for me.
Okay. So,
Kama vile mtoto wa darasa la kwanza, please, nakuomba.
yo, Michael. Okay. So voyeurism basically it's a paraphilia. It's a mental disorder on its own pia. Na it falls under the sexual disorders.
There are sexual disorders.
They are sexual disorders. Yani kuna disorders nyingi tu.
I'm taking notes. Okay.
Yani if we are to go through the list, we will be able to exhaust it, ndio, lakini it will be a long time. Yeah. So with voyeurism, kama John anaposema ni kwa moja ni kwa sijui kwa kama inaitwa kwa Kiswahili inaitwa kupiga chabo.
Piga chabo. Piga chabo.
Nilikuwa ni slang.
Kupiga chabo ni slang ambayo tunatumia mtaani, eh.
Okay, sasa sijui
Lakini ukisema tu Kiswahili kupiga chabo, everybody knows unamaanisha nini.
Yeah.
kwa sababu initially uliponiambia nikafikiria unajua kucopy, yeah.
Kuigilizia kwenye, yeah.
Clearly Kiswahili changu bado kinahitaji improvement. But so basically people who are voyeurists ni they get pleasure off of watching either people undressing, people having sexual intercourse, people showering. Unajua they get pleasure, and some pia wana reach orgasm kwa kuangalia, kuobserve. So hahitaji kukufuata, kukushika, kufanya yeye anakaa na kuangalia. So ukiwa unafanya, unajua labda tendo la ndoa, ukiwa unaoga, unavua nguo, anything that is revealing of the body. And while that's, they seek pleasure off of that. Na hiyo thrill ya kuwa kwamba ninaweza nikakamatwa by doing this is also an element of voyeurism. So kama mtu anachungulia tu but they're not, it's like someone, huyo mtu anayemchungulia anajua kwamba huyo anatazama, it doesn't give them the same amount of pleasure. It's the pleasure comes from that secrecy, that thrill kwamba naweza nikakamatwa at any time. And also this person that I'm watching doesn't know that I am watching. So that, in a nutshell, is what voyeurism is.
That,
Nime break down kama vile.
Yeah, vizuri, vizuri sana.
yeah.
Na kwa kuongezea Nadia ambapo ameelezea vizuri sana, tena ameenda mbali zaidi. Wapiga chabo wanatunza, wanahifadhi hisia nzuri za kumbukumbu ya tukio ambalo ameliona. Kwa mujibu, kwa kulingana na Nadia alivyoelezea, mtu akivua nguo, akifanyaje, akifanyaje, akiwa anafanya tendo la ndoa kwa ajili ya matumizi makubwa ya baadaye.
How so?
Inakuwa hivi, Sana sana wanaopigwa chabo ni watu wa jinsia ya kike na wapiga chabo ni wanaume.
Yeah, ndio maana nitaka kuuliza mara nyingi
Majority, lakini sio kwamba hamna wanawake ambao wanafanya
Majority. Sio kwamba hamna, asilimia kubwa
okay. Lakini kwa wengi zaidi wanaofanya hivi ni wanaume.
yeah.
wanaume. Kwa hiyo anatunza ile kumbukumbu, alafu anaenda kuitumia hisia zile, anaenda kuzitumia akitaka kushiriki aidha tendo la ndoa ama kufanya masturbation, anazitumia pale.
Ni kama watching porn au reading these magazines ambazo ziko revealing.
Yes.
Na ndio maana it's not seen as a big problem in society kwa sababu pornography is like mainstream. Kuangalia hizi magazines ziko. So even though it's not legal, zipo, zinapatikana, you can access it. So kwa sababu yani the voyeurist tabia yake inaonekana kama vile ni tabia ya mtu ambaye anaangalia tu pornography, ndio maana people don't pick it up wakasema hili ni huu ni ugonjwa.
Ugonjwa
Lakini kwenye society yetu ndio maana voyeurism au kupiga chabo inaingia tu, inapotea into the translation kwa sababu it blends into things that we already naturally normally we engage in.
Yeah, and yeah, unaongea hivi nakumbuka kwa sababu, well, growing up in Tanzania, I think kuna umri fulani ukifika, these are the things ambavyo wanaume wavulana tunaongea na kufanya, growing up katika mazingira yetu huko unaona kabisa, and tumesha justify kiasi kwamba tunaona kwamba it's normal.
wanafanya.
Lakini for most cases, now this is kutokana na uelewa wangu, people outgrow that habit, au at least that's what I thought. But people outgrow that habit. Kwa hiyo inafika baada ya muda unaona kwamba it's not kitu ambacho kilikuwa kinakubother. Lakini juzi nilikuwa naongea na mtu after we talked, and nilivyoongea na nilikuwa naongea naye, nilikuwa na mtu pembeni. Nikana ulivyoniambia kwamba it's a problem, niliposhtuka mtu akaambia, "Michael, listen to me. Hili ni tatizo." And then akaniambia, akasema yeye kuna mzee fulani akienda naye sehemu huko mitaa yetu kwa Uswahilini tunajuana, wakikaa kama baa hivyo wanakunywa bia, pembeni kuna guest house. Kwa yule mzee ikishafika mida fulani anatoka aenda guest house anachungulia. Na mlinzi akija anamfukuza mlinzi, anambia mlinzi, wewe fanya kazi yako. Forget kwamba kazi ya mlinzi ndio hii hapa ya kumtoa.
Ndio.
Anambia mlinzi, wewe fanya kazi yako, achana na mimi. Why? Because and wanasema he cannot control it kabisa.
Yeah.
So how does it come about?
Tabia yoyote ile ina namna ya kuanza, ina namna ya kukua na ina namna ya baadaye inaanza kupersist kwa mtu, inakuwa ndio maisha yake, inaingia katika maisha yake ya kila siku. Lakini wapiga chabo wanaanzaga taratibu taratibu, kama kujifunza kuingiza tabia katika maisha yake. Ikishakomaa inakuwa ndo tabia. Sasa utakuta wengine wanapenda kuona mtu anapofanya tendo la ndoa. Kwa mfano uliotoa wewe, akishaona labda yeye anaweza sana sana anaenda kuitumia huko katika matumizi yake mengine, na matumizi yake mengine labda inamsaidia yeye kwenda kushiriki tendo la ndoa na mke wake, na asipofanya hivyo hata yeye katika namna ya kuanzisha ile hisia za kupata zile hisia za kushiriki tendo la ndoa inakuwa hawezi kabisa. Lakini kuna wengine wanapenda kuona tu mwanamke akiwa na wakati amerudi kwenye mitikasi yake au wakati anavua nguo. Kwa hiyo utakuta mtu anajua ratiba zote za Nadia bila Nadia kujua kwamba Nadia anarudigi saa 2 kamili jioni au saa 2 kamili usiku nyumbani kwake. Kwa hiyo katika mazingira ambayo yeye amejiwekea, na nyumba zetu za Uswahilini unazijua hazina usalama mkubwa kusema kwamba kuna mageti, kuna walinzi, kuna nini, kuna nini. Kwa ule muda ambao yeye anakuwa amerudi, utakuta kabisa anajua na anaenda kuvizia kwa ajili ya kumchungulia akiwa anavua nguo. Lakini kuna wengine wapiga chabo wanapenda, wanakuwa na hizo ni category sasa. Wanapenda kumchungulia. Yaani kwenye kukaa utakuta mdada au mama amekaa hajakaa kwa kujistiri vizuri, labda moja ya sehemu zake za siri haziko hajazifunika vizuri. Kwa mwenyewe yeye anaangukia kwenye kuchungulia tu. Kwa hiyo utakuta huyu hata yani akiona tu pale labda mapaji ya mwanamke au sehemu za siri za mwanamke katika namna ambayo hicho kitu ambacho yeye anakipenda na kifurahia, yeye inakuwa inaangukia katika hilo kundi. Sasa utakuta zote hizi tabia hizi tatu ambazo zimeanza kama tabia zikidevelop haziwi tena tabia, yanakuwa ni maradhi. Lakini wa mtu mwingine anaweza akajiuliza, anayesikiliza Men Men Podcast anaweza akajiuliza kwamba okay, labda mimi nimeoa, kwa nini kamchungulie mwanamke mwingine akiwa anavua nguo, si ndio? Au kwa nini nipende kuchungulia utupu wa mwanamke ili mimi nipate hisia za kushiriki tendo la ndoa, si ndio? Anaweza akawa anajiuliza kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukishafikia hatua ya mtu kuweza kujiuliza kwa namna hiyo, maana yake imetoka katika behavior, imekuwa kwenye disorder sasa. Imeshakuwa kutoka katika tabia Addiction sasa.
Addiction.
Inakuleta kwenye, unakuwa mraibu kwa Kiswahili wanasema, unakuwa addict. Kwa hiyo inakuleta kwenye Kwenye disorder. Kwa hiyo ishakuleta katika disorder, inakufanya sasa jamii kushangae. Kitendo tu cha kuleta mshangao, maana yake wewe umeshatoka kuwa katika mtu wa kawaida. Ile line ya kawaida imeshafanyaje? Imeshavuka. Ndio maana mfano uliotoa kuhusu huyo mzee, na utakuta hicho kijiwe chake cha kunywa pombe ni iko iko, kwa sababu tu baada hapo anaenda anachungulia. Na utakuta kuna baadhi ya madirisha katika nyumba za wageni za Uswahilini nyavu zimekatakata, zimetoboka. Mtu ana kijiti chake kabisa maalum katika namna ya kuweza kuchungulia ili aweze kupata hizo hisia. Na wengine wanawachungulia hadi wake zao waliofunga nao ndoa. Mke yuko bafuni anaoga, na utakuta tu katika kitasa pale kwenye funguo anachungulia akimtazama mke wake akiwa anaoga, ili mradi tu akirudi chumbani
Yaani kwake wow.
Ila mwenzie hajui.
mwenzie hajui, ili uitwe mpiga
The thrill ya kutokukamatwa ndio hiyo unachoongea Nadia.
Exactly.
Kwamba that thrill kwamba hanioni kama mimi namuona.
Mimi namuona hajui.
anioni kama hajui, yani hapa Nadia, yani unatengeneza mizuka yako mwenyewe, na utakuta mtu anaenda na movement kabisa, mijongeo ile, kwamba utakuta labda mke na mume wanafanya tendo la ndoa, au wapenzi ama wachumba wanafanya tendo la ndoa, mimi naipiga chabo, natembea na ile movement kabisa ya tendo ambapo watu wengine wanafanya.
Yeah.
Au ukiona mtu akiwa anajistiri labda anaoga na nini, unatembea na zile hisia katika namna ya kupata ile mizuka kulingana na kile kitu ambacho unakuwa unafanyaje, unakitazama. Tabia ina namna mbili. Tabia ina namna ya kuwa ya kurithi ama mazingira. Hiyo ndo tabia. Yaani tabia inaweza ikawa ni genetic ama environment. Yaani kuzungumzia tabia nazungumzia vitu viwili. Lakini inaweza ikawa ni genetic isikutane na mazingira ya kuifanya igrow, ikafa.
Yeah.
Inaweza kuwa na tabia hii ambayo labda ni ya kurithi, labda Michael mtoto wako amerithi moja ya tabia yako labda ya ucheshi na uongeaji, si ndio? Ikakosa mazingira hayo, ile tabia ikafa. Badala ya kuwa extrovert atakuwa introvert milele kwa sababu ya mazingira, si ndio? Lakini unaweza ukawa na tabia hiyo ikakutana na mazingira, ikamachua na ikawa kubwa zaidi na ikawa ndio tabia yako na ukaivaa ukaipenda, aidha ikawa vinginevyo. Ndio utakuta kuna wengine wana baadhi ya tabia na kwamba mimi ni hivi hivi tu, hata babangu yuko hivyo. Maana yake alikutana hiyo tabia labda ni ya wazazi ama ya mzazi mmoja wapo, ikaja kwake, ikakutana na mazingira, ikakua, alafu ikawa ni tabia yake pia. Kama imechangiwa na mazingira, na hizi tabia zinaanza sana sana kwa watoto wa kiume kipindi ambacho wanabale kwenye adolescence stage. Unajua adolescence ina phase tatu kisaikolojia. Phase ya kwanza, phase ya pili na phase ya tatu. Lakini kwenye phase ya kwanza anapata zile tunasema fantasy, akiwa amelala, ameamka asubuhi, anaanza kupata zile hisia za hivyo, mabadiliko yale ya kibiolojia anaanza kujitokeza. Kwa sababu kwenye adolescence kuna mabadiliko ya kibiolojia, kuna mabadiliko ya kisaikolojia, kuna mabadiliko ya kijamii.
Yeah.
Kwa mabadiliko ya kibiolojia anaanza kuona ile sauti na kwa bass na nini, hayo ni mabadiliko ya kibiolojia.
Anapitia puberty.
Puberty stage, yes.
Puberty. Okay.
Lakini mabadiliko ya kisaikolojia anaanza kupevuka sasa kiakili, anaanza kupata hisia, anaanza kupata hisia za kuweza naye kutafuta mwenza, ile hamu ya kutoka katika upweke na nini, anapitia katika mabadiliko ya kisaikolojia. Sasa hapa yupo katika mazingira gani? Amekutana na watu gani kipindi anapitia hizo changamoto za yeye kuvuka? Na kama unavyojua, kwa nchi kama Tanzania hakuna wale adolescent counselors.
Wow.
Hata katika shule za sekondari ambao watu waliosoma Tanzania hakuna school counselors.
Yeah.
Kipindi hicho ndio kipindi ambacho kazi school
Usinikumbushe mzee. Umenipeleka mbali sana.
nimekurudisha mbali.
Umenirudisha mbali sana. It's true unachoongea, it's true.
Hapo ndo wakati labda wa school counselor kufanya clarifications juu ya mabadiliko na mapito ambayo mtu anataka. Kwa hiyo kama hamna, kwa hiyo nani wa kumpa taarifa? Taarifa anazitafuta mwenyewe, anazipractice mwenyewe, anazijibu mwenyewe.
Ndiyo.
Amekutana na mimi. Mwanangu, tukapige chabo, unaona dada. Hivyo wako sekondari, labda shule labda mchanganyiko wasichana na wavulana, wanaenda kuwapiga chabo nini wasichana, inakuwa ndo mtindo. Wamejiwekea na kashedo kao kabisa. Bado midawi wanaoga, twenzetu, twenzetu. Kweli wanaenda. Wakishaenda huko wana hivyo hivyo. Kwa hiyo akitoka katika yale mazingira, ile tabia itakuwa katika hatua gani? Ataendelea nayo, anaendelea nayo. Anaenda college, anamaliza, anaingia kwenye kazi, anamaliza, anaingia kwenye familia na ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni tabia yake. Mwisho wa siku sasa anafika katika hatua ya utu uzima, na ndio maana anaipractice, anaishi. Sasa inakuwa inaishi. Na ndio maana sisi kwenye saikolojia tunasema hakuna kitu kinachotokea overnight ukubwani. Tunasema ile experience ina determine adult behavior. Kwa hiyo ukubwani tunachoangalia kwamba ni matokeo ya namna gani ile experience yamekuleta kuwa wewe hapo leo hii tunayekuona. Kwa hiyo unaona ile tabia mfano ya kuchungulia wanawake, umeanza kuchungulia wasichana mpaka unafika hatua ya kuchungulia wanawake. Unaona ndio lifestyle, ndio maisha.
Unaona normal kabisa. Huoni kama ni tatizo.
Mwisho wa siku unamchungulia mke wako. Si ndio? Mwisho wa siku unajiwekea shadow ya kuchungulia, lazima uchungulie kila siku. Inakufikia hatua hiyo.
Kwa hiyo ishafikia hatua hiyo sasa inakuwa ni addiction. Ishafikia hatua kwamba addiction kwamba imeshaweza ile tabia imekuzidi katika namna uwezo ukaimanage. Kwa hiyo yeye inakutawala hii. Kwa hiyo inakuletea na alosto.
Unapata arosto.
Inakuletea alosto ya chabo.
Unapata arosto ya chabo.
Kwa nini?
Asa,
Yes.
so tunaposema arosto, hebu kutafuta kwa mtu ambaye anasikiliza juu ya arosto, sijui tuseme nini yani. Kwa mfano kama mtu anatumia madawa ya kulevya, kwa mfano mtu anatumia madawa ya kulevya, ile kuna ule muda ambao anapata hamu kwamba they
Alosto. Unapata ile
Like an
cannot do
kiu.
urge.
it, like an urge, yes, like an urge kwamba I need to have it, I need to have it.
Yeah.
Ile ndio tunaitaga arosto.
Na so I need it, lazima.
Unaona? Lazima niipate, ndio inakuwa arosto, yeah.
Yeah, kwamba umejiwekea kwamba kila siku lazima nije bia, lazima nitafute unga.
Yeah.
Yeah.
Tuwaambie wasikilizaji ya Rosto kwa mfano, watu ambao wanawajua mateja. Mateja ni watu ambao wanatumia mihadarati, wanatumia madawa ya kulevya, ambaye lazima aibe akanunue madawa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Lazima afanye kitu inspire,
Despite consequences or
Yeah, they don't care about the
consequence.
yeah.
consequences. You just need
Yeah.
Hawazioni.
to, yeah, you just want to get your high.
Yeah.
Ndio kitu, yeah.
Hata watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwamba hata ile hela ambayo ya kula lazima uweke bando uangalie tu social media.
Ununue bando kwanza, eh.
Yes, ile pia ni alosto.
Social media
Ah,
Social media addiction.
addiction. Wengi tupo hapa.
tupo wengi. Una buku mbili, either ninunue chumvi au bando la 500 tu.
Si ndio? Bwana Michael, bwana ile bwana Michael niunge wifi hapo mara moja, kuna kitu nataka niangalie.
Yeah, yeah, arosto, true.
Arosto inafanya hali ya mwili kuhitaji kile. Kwa hiyo itafika muda inakutengenezea alosto. Kwa nini inakutengenezea alosto? Inakusababisha uwe katika mazingira hayo ili uweze kumeet yale mahitaji ya mwili wako kila siku au kila muda ambao umejiwekea kufanya hivyo. Na kama kutakuwa na mazingira ya namna hiyo yakakosekana, unajisikia vibaya, unaumia kabisa, unasikia kama vile umechomwa na sindano, umechomwa na kitu chenye ncha kali mwilini. Yaani maumivu yake ya kihisia ni makubwa zaidi kuliko maumivu ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Kwa mfano, mimi labda nimezoea kumpiga chabo Nadia, si ndio? Siku Nadia amebadilisha ile ratiba. Wewe umezoea saa mbili kamili, wewe unaumia, unateseka, yani kama mtu ambaye
Mimi nateseka. Wow.
Yuko withdraw.
teja
Withdraw.
amekosa unga, yani unajua mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya akakosa sasa. Ushawahi kumuona mtu namna hiyo?
Yeah.
Anakuwa ni bara. Anaweza akafanya kitu chochote, na unakuwa katika hali hiyo. Hali hiyo kabisa.
Wow.
Like physiologically mwili wako una react, akili, yani mentally pia una react, kuna frustration, kuna anxiety.
Yeah, go. Mwili wako una react. Una react. Yeah, jeez. Unaanza kama unawashwa hivi, unahisi kama unawashwa, unahisi mwili unawasha, alafu ukijikuna uone kama una miti, kama haishi.
Kama vile yuko agitated.
Lakini sasa hiyo sio kwamba ni physiological unapata physiological disturbance.
Yeah.
Lakini hapo sasa unakuwa umeshapata maradhi mengine ya kihisia, emotional disorders, ndio zile sasa zinakuwa zinakusumbua. Na kibaya ni kwamba mtu ambaye ana matatizo haya ya kiakili na kisaikolojia, tukizungumzia afya ya akili kwa ujumla wake, anakuwa katika hali ya kuweza kupata maradhi ya nafsi. Unajua saikolojia ni hisia na nafsi. Au nakuvuruga bana Michael?
Ngoja kwanza.
Twende taratibu.
Twende taratibu. Niliwaambia muongee nami kama niko darasa la kwanza vile.
Sawa. Sawa, haina shida.
Yeah?
Karibu.
So, kuna mambo ya magonjwa ya kihisia umesema? Kuna magonjwa ya kihisia emotional disorder.
Na maradhi ya nafsi. Disorders.
Emotional disorders.
Yes.
Hicho ni kitu ambacho kipo kabisa.
Kipo. Kipo. Kwa nini? Kwani wewe mimi nisipompiga chabo Nadia, inayo pale naanza kupata hiyo kuweseka na kujisikia vibaya, kitu gani kinaumia? Mwili, mkono, mguu, ni hisia.
Sio mwili. No. Okay.
Kama hisia zinashambuliwa, maana yake zimeshaathirika, ndio maana zinashambuliwa.
Okay.
Ukiona unashambuliwa unaumia, maana yake kuna tatizo kwenye kushambuliwa na kuumia. Na binadamu yeyote akipata jambo, cha kwanza kuuliza nafsi yake. Sasa je, ni imara, ni dhaifu? Imeshambuliwa kiasi gani mpaka kuweza kuwa imara kuweza kukabiliana na jambo? Ama imeshambuliwa kiasi gani kuweza kuwa dhaifu kuweza kuhimili hizo changamoto ambazo nakabiliana? Imara yake umeshatoka katika tabia, umeingia kwenye maradhi, maana yake hata nafsi yako ni wiki katika namna ya kuweza kukabiliana na hicho kitu. Hivyo basi kuchukia, si ndio? Si nimepishana na timing ya Nadia, si ndio? Nimeanza kupata, najisikia niko uncomfortable. Na mtu anaweza ukafika nyumbani, mtoto tu anakugusa, unamwashia, inaanza kuletea sasa, sababu nafsi imeumia. Utajuaje nafsi yako imeumia? Inakuonyesha tabia ambazo zisiendana na mwenendo wa jamii husika. Uko nyumbani umechukia tu bila sababu, Mtoto unaanza kumprovoke bila sababu. Mke anakuomba tendo la ndoa, unaanza unamwashia, unakumbushia vitu vilivyopita. Maana yake ushashambuliwa.
So this is the question to both of you, kwa sababu kweli you've may break down vizuri tu. I think so far so good. I think I'd like to think kwamba mimi na kwa mtu ambaye anasikiliza, for both of you ambao mnafanya hizi kazi, Nadia, have you ever dealt na cases za watu ambao wana hii addiction?
Personally, no.
But do you know about watu ambao wamedeal na hivi vitu?
Ndio. Ndio.
Okay.
So unajua most psychologists, so kila mmoja anakuwa na area yake ya focus.
Yeah.
Me primarily I deal na people wenye traumas, yeah, and mood disorders, kina anxiety, depression, bipolar.
Yeah. Mood disorder, anxiety.
So kila unaona kila psychologist anakuwaga we have specific areas of focus, so we won't deal with everything under the umbrella.
Kama madokta vile, thank you for letting us know.
Basically like that.
Tusi assume kwamba
So ndo maana like mtanikuta kila siku you're like, have you dealt? And I'm like, no, I haven't met this, because hata mimi naweza nikapata mtu akasema this is what I have, this is the problem I'm having.
no.
Nikasema namjua mtu, I'm going to refer you to, let's say, Isaac.
You can refer. Okay.
Unajua, oh, kama watu wengi with substance, nasema mimi namjua Noel Kilonzo hapo Muhimbili, he's really good.
Yeah. Okay.
So nakwaga hivyo, najua nani is an expert in what area kwa sababu wana focus their attention, lakini most of us tunazijua kwa sababu inabidi tuzisome zote.
Inabidi mzisome mzijue zote.
Zote.
Okay jamani, in short Nadia anachosema na wenyewe hapo kama madaktari kuna bingwa wa mifupa, bingwa wa moyo, sijui bingwa wa ubongo, bingwa wa macho, bingwa wa masikio.
But personally, yeah. Exactly.
Kwa hiyo tusianze kuassume kwamba kila tatizo duniani Nadia anaweza akadina.
Kweli.
Though ukiongea naye, which is nashauri mfanye hivyo, she can refer you kwa mtu ambaye anaweza akakusaidia zaidi. Kwa hiyo asante sana kwa ku
So na kama madaktari wanapitia kwanza MD, general
Yeah.
MD, GP, yeah.
practitioner unakuwa. So generally you've learned kidogo kidogo everything.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And then wana specialize like cardiologist and specialize na moyo.
Moyo.
So huwezi ukampeleka mtu ana shida ya mifupa kwa moyo.
Kwa moyo.
Au mtu ana matatizo ya moyo ukampeleka kwa orthopedic surgeon, inakuwa shida.
Yeah. Yeah, yeah.
So it's the same na huku pia ni it's the same in mental health.
Okay, wow, thank you.
Kwa swali ulomuuliza Nadia kwamba labda ashakutana,
Have you dealt?
Yeah.
yeah. Mi bado, lakini nishai kuwaona watu wenye shida namna hiyo. Na nawafahamu baadhi wenye shida za namna hiyo.
Na wote unaojua ni wanaume, hujakutana na wanawake wenye hizo shida.
Wote ni bahati mbaya sijakutana na mwanamke. Nishakutana na wanaume wenye shida hiyo.
I say, okay, please, I know this is Men, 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 the podcast, na wana najitahidi kuwatetea hapa, tusionekane tuko wenyewe wenye hili tatizo.
Yeah.
So for ladies as well ambao wanasikiliza, what do you know ladies ambao wana hili tatizo, au kama ushakutana na mtu ambaye unajua ni wa kike pia na hili tatizo, because tunajaribu kujua, now we know there is a problem, lakini tunajaribu kujua ipo ni kwa extent gani. So tuandikie at Men the Podcast. You can send us a DM at Men the Podcast, both on Instagram and on Twitter. Keep going, mzee. Tuendelee.
Mimi watu wa namna hiyo nishawaona.
Yeah.
Na watu wazima ambao wameshatoka katika hatua ya puberty, adolescence, wamefikia hatua ya kuwa watu wazima na wenye familia zao. Unajua changamoto ama tatizo linakuja wapi? Ni nani anakiri kwamba kupiga chabo ni maradhi? Hapo ndio changamoto kubwa inakuwa. Nani anakiri? Mimi mfano ni ile makala niliyokutumia katika moja ya magazeti ndio nilikuwa nimeiandikia katika gazeti hilo nilokutumia. Iliibua hisia kidogo. Na sababu pale kuna kuaga na namba yangu ya simu, kwa hiyo tunapata zile hisia niliziona kwa watu. Kuna watu wazima, kuna simu moja nilipata kutoka Handeni, ni mtu ambaye kama ameshastaafu utumishi wa umma maana yake ana miaka zaidi ya 60, Miaka zaidi ya 60.
Yeah.
Na uzuri au ubaya wa kwenye gazeti mtu ajue alioandika ni mtu mzima, ni mtoto ama yani mtu mzima ama ni kijana.
Wanasoma tu mawazo.
Wanasoma tu mawazo yako. Kwa hiyo nikakuta kwamba tatizo lipo. Na mtu mwingine amefikia hatua hiyo ya kufikisha miaka 60 na ndo anakuja kugundua kwamba kumbe nilikuwa na hii shida. Kumbe sio kwamba mimi ni wa hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wengi akishakuwa hivyo anajua kwamba mimi ni wa hivi. Hajui kwamba haya ni maradhi ya akili.
Yeah.
Si ndio? Na yameanza taratibu mpaka amefikia hatua hiyo ambayo wao wameweza kufika katika hiyo hatua. Kwa sababu pia kwa mfano labda Nadia, mfano nichukulie Nadia ameolewa, si ndio? Mimi ni mume wake. Mimi labda siku moja bahati mbaya amenifuma na tabia ya kupiga chabo. Sawa sawa. Mifumo dume katika familia za Kiafrika inajulikana. Anaanzaje kuanza kumtengeneza mume wake mpaka aweze kupata usaidizi wa kuweza kutoka huko mpaka kuwa mtu mwingine wa kawaida.
Si ndio? Ni mwanamume gani leo hii anakiri hadharani kwamba mimi na shida ya kupiga chabo, nahitaji usaidizi wa kitaalamu ili niweze kutoka na kuweza kuwa mtu wa kawaida?
Hatukubali.
Hayupo. Na kama alivyosema Nadia, na raha ya kupiga chabo uipige kwa uficho, ndo raha iko pale.
Hatukubali hata kidogo.
Yaani ndo maana ndo neno lenyewe kupiga chabo. Maana yake
It's just like cheating. Some people do it for the thrill.
yaani mtu unafanya kwa kificho.
Kwamba as long as I don't get caught, nisikamatwe. Ndio. Yeah.
Na mtu ambaye anapiga chabo raha anayoipata ni sana mtu anayefanya masturbation.
Okay, so kama again, pause. Kama unasikiliza pia leo kwa mara ya kwanza, tulishazungumza, we had an episode ambayo tulifanya ilikuwa inazungumzia porn and masturbation addiction.
Yeah.
Yeah.
Ni moja kati ya vipindi vyetu ambavyo vimesikilizwa sana na tumepata messages nyingi sana za watu ambao wamerespond kwenye hilo swala. So unachosema kwamba mtu ambaye anapiga chabo,
Yes.
umesema nini anaipata?
Mzuka ule utamu na mtu anaye masturbation kwa wanaume.
Mzuka wake anaopata ni sawa sana mtu ambaye anafanya masturbation, na wote tunajua ni namna gani masturbation, addiction ya masturbation imekuwepo kwa muda mrefu Tanzania na kwa wanaume ipo.
Masturbation. Yeah. Sema imekuwepo maana ipo. Ipo.
Samani, kumradhi, I take it back. Rewind. Jinsi gani addiction ya masturbation ipo, unaona, kwa wanaume.
Yeah.
So unaponiambia kwamba mzuka wa mtu ambaye anapiga chabo ni sawa sawa na mtu ambaye anapata kihisia.
Kihisia, utamu anayopata mtu anayepiga chabo ni sawa sana utamu anaopata mwanaume anayefanya masturbation. Kihisia, hakuna tofauti. Ile raha, ile pressure, yani mtu ana feel, yani hamna tofauti. Kwa maana yake hizi ipo kwenye kundi hilo la sexual disorders, si ndio? Lakini ni paraphilic na haya maradhi ya paraphilia.
Okay, mnaposema paraphilia mnamaanisha nini?
Nadia nisaidie hiyo.
Well, ukiangalia kwenye sexual disorders ni
Leo umechukua nafasi ya Princely, umekuwa translator.
yeah. Ni different disorders are linked to one's sexuality when it comes to intercourse, when it comes to either experiencing pain or yani it's broad. Lakini with paraphilias ni basically things that are outside the norm. So hizi ni unajua with sexual disorders ni yani experiences unapata while having sexual encounters.
Yes.
Yeah.
Yeah, so difficulties au inability or pain experience. With paraphilias ni things ambazo zina yani they're out of the norm. So if that makes sense.
Example?
Ngoja nimsaidie mifano.
So kama kupiga, let's say kupiga chabo,
Ngoja nimsaidie mifano Nadia.
Yeah.
yeah, falls under paraphilia.
Okay.
Sawa.
Yeah.
So ukiangalia mtu, let's say who has, let's say, vaginismus or any other sexual disorder, ni they have labda vaginal pain akiwa anafanya intercourse. Physically hamna yani there is nothing that should lead this person to experience excruciating pain while having sexual intercourse.
Yeah.
Yeah, but sexual intercourse is a normal, natural process. So sexual disorders zinaendana na vitu ambazo normally it's a normal habit, normal behavior ambayo watu wote tuna engage in.
Okay.
Lakini paraphilias are activities, behaviors that naturally, normally hatu engage in. Wewe huwezi ukamwona mtu kawaida eti anachungulia, that is a norm.
Yeah.
Very true.
But mtu kufanya tendo la ndoa, it's normal.
It's normal.
Yeah.
Okay.
Yeah, so that's why we call them paraphilias, because they're out of the norm.
Out of the norm.
Yeah, and also they're disordered.
Okay.
Because they are experiencing pain is it's sexual disorder for a reason.
Okay.
Kwa sababu it's a natural process, lakini there is an element added there.
Okay.
There's that physical pain that they experience due to a mental, either due to mental processes.
Okay.
Yeah, whereas with paraphilias, they gain sexual pleasure off of doing very abnormal activities or behavior.
Okay. I get it now. I get it.
Yeah.
I get it.
Nikupe mfano mwingine mdogo.
Yeah.
Labda uelaborate kwa Kiswahili pia na kwa mfano, maana Kiswahili changu
Mifano kwa Kiswahili kwa mifano midogo midogo.
Sema nasi kwa mifano.
Yeah, no. Ushai kuona watu, kwa sababu paraphilia ina makundi makundi.
kinaniruka.
Watu waonyeshe, Nadia, watu waonyeshe mifano ili waelewe. Mswahili bwana anapenda kuelewa kwa uwepesi.
Ndio zetu, yeah.
Ushai kuona watu wakiona watoto wadogo wanapata ashki ya kufanya nao tendo la ndoa wenyewe, yani
Like pedophiles.
Pedophiles.
hiyo nayo ni paraphilia. Ushai kusikia mtu amemuingilia ng'ombe au mbuzi?
Oh yeah.
Hiyo nayo ni paraphilia. Kwa mifano hiyo mtu anaweza akaelewa.
Yeah. So kabisa yani
Out of norms maana yake ndio hiyo.
Jamani, vitu
haiendani.
Yes.
ambavyo sio vya kawaida, yaani vitu ambavyo hatutegemei binadamu wa kawaida mwenye
Yeah.
Afanye.
ufahamu wako ufanye.
Ndio maana sasa sisi wataalamu wa saikolojia na wachambuzi wa masuala ya saikolojia tunapata tatizo hapa.
Okay.
Leo hii imezoeleka Na hata vyombo vya habari vinaripoti kwamba si kijana gani kamuingilia ng'ombe, mbuzi, nini, au ashtuki kama ni shida. Uko Nadia? Au ashtuki.
Yeah.
Lakini leo hii Michael, kuna watu wana kesi au wana tabia, akimwona mtoto wa kike wa miaka 9, 10, yani anapata mzuka kufanya naye ngono balaa.
Yeah.
Da, mtoto huyu, da, akiwa mkubwa sita kuwaje? Huyo kashaumia huyo. Yaani hata kama una mshikaji wako au anayesikiliza Men Men Podcast, si ndio? Akiwa hivyo, huyo atamtafuta Nadia, anatafute mimi haraka iwezekanavyo, apate msaada wa kitaalamu.
It's a problem.
Because kama alivyosema John earlier, inakuwa now it's an urge that you cannot control.
Yeah.
Siwezi kujihimili.
Yeah.
Siwezi, I cannot unapata hiyo alosto.
Arosto. Arosto, sio arosto. It's an R.
Arosto.
Arosto, Nadia, arosto.
Okay, arosto.
Eh?
So ukiongelea yani disorder, yani wewe mwenyewe binafsi hauna control over hizo tabia zako. So hata kama kabisa morally unajua hii ni this is wrong, mi kumwangalia mtoto hivi, lakini yani hisia zako, yani mentally your behavior pia huwezi ukaicontrol mwenyewe. Na ukishaona hiyo inatokea, kwa sababu unajua this kabisa ni kosa na it's a crime punishable by law, meaning kuna consequence kibao.
Wow.
Religiously it is wrong, lakini bado you still find una hizo urges up, that should be a big indicator kwako kwamba okay, sasa hapa kuna tatizo ambalo unaweza ukapata msaada. It is not, sio kwamba basi hii ndo tabia yangu, mimi ndo niko hivi. Kuna tiba unaweza ukapata. You don't need wasichukulie tu kwamba ndo nilivyo basi.
Washtuke, washikaji washtuke. Yeah.
Yeah. Nadia, we've done a lot of episodes by now. Na unajua one of the biggest challenges tunazokutana nazo katika conversation nyingi tulizonazo is that jamii haiongei. Yaani jamii yetu kama Tanzania ipo, ni rahisi zaidi kulaumu
Ndio.
Kuliko kutafuta square.
kuliko kuja kwenda kwenye chanzo kwamba okay, imekuwa and then like you said mwanzo umeongea kwamba mara nyingi tabia za ukubwani ni matokeo ya huku nyuma ya utotoni, malezi na makuzi ya utotoni.
Ya utotoni, malezi na makuzi.
So in most cases probably hivi ni vitu ambavyo watu wengi tunavijua au tunavijua. Kwa mfano swala la kupiga chabo, everybody knows.
Yeah.
Tena kama umekuleta, everybody knows about it. Lakini vile vile hata mimi nilikuwa sijui kama ni issue ambayo inaweza ni tatizo ambalo ni ugonjwa kabisa ambao watu wameustadi na muona kwamba guys, this is, it doesn't make sense.
Yeah.
Lazima watu wafanye nini? Lazima tutafute namna ya kuwasaidia kwamba ni ugonjwa. Mpaka nilipokuja kufanya hapa now I know. Tatizo linakuja sisi kama Watanzania we don't speak about these things kwa sababu nyingi tu, lakini moja tunaona morally sio vizuri watu kuzungumzia mambo ya kwenda watu kwenda kukaa na kupiga chabo, kuzungumzia faragha.
Faragha zinaitwa hivi.
Tunaona kwamba hatuko tayari kuzungumzia hilo. Lakini pili, ikitokea mtu kapata hayo majanga, ni rahisi zaidi kwetu kumcheka kuliko kusema okay guys, hili ni tatizo, how do we deal with it?
Nani Michael na msikilizaji na Nadia, sio kwamba watu hawazungumzi, watu hawajaandaliwa kuongea. Ngoja niwathibitishie. Leo hii mimi labda mtoto wangu wa kike wa miaka 4 ameanza nursery school, si ndio? Ataenda elementary school, ataenda secondary school, ataenda college, si ndio? Tunapolea watoto wanapitia taasisi tofauti: familia, shule, jamii na is religious institution. Hizo ni compulsory, lazima ziwepo pale. Sasa ni wapi mtoto ambaye baadaye atakuja kuwa mtu mzima anapewa room ya kuzungumza bila kuhofia kuadhibiwa au kukosea kwenye hizi taasisi kubwa nne? Hakuna. Ngoja nikwambie Michael, mtoto anamhofia baba, anamhofia mama, hawezi kumwambia lake. Nani amwamini kwamba babangu nimwambie chochote bila kuhofia adhabu? Hakuna. Mtoto anaenda shule. Shule ni kuna taratibu na kanuni zinazoongoza shule. Ni shule gani imeruhusu mazingira kwamba mtoto ambaye ni mwanafunzi aongee chochote bila kuhofia kuadhibiwa? Hayupo. Msikitini, kanisani, kwenye jamii, hakuna.
Vile vile.
Kwa hiyo sisi tukiwa watu wazima hatujapewa hiyo room, hatujatengenezwa hivyo. Tumetengenezwa kuwa nyuma, sio kuwa mbele kusema. Ndio maana inafikia hatua tunaanza kujilaumu hapa. Ndio utamaduni wa malezi na makuzi yetu kwenye taasisi zetu zinazolea mpaka kufikia sisi tunakuwa watu wazima. Leo hii nani mtu mzima Akae kwenye mainstream media au kwenye hizi digital media aseme mimi na shida hii, nahitaji msaada. Angalia mfano Twitter tu, sisi ambao tunapenda penda Twitter kidogo. Angalia tu mtu akisema tatizo lake kwa kuhitaji msaada. Angalia yale mashambulio chini. Yale mashambulio yanakuonyesha kabisa, aha, kumbe kuna tatizo katika namna ya watu kuweza kuelewa shida ya mtu, kwa sababu hawakuelewa katika mazingira ya kusikiliza na kuongea shida zao.
Umezungumza swala la malezi, umezungumza background yetu ilivyotoka. Mimi niliuliza kwamba kwa nini hatuzungumzii hili swala, ambapo wakajaribu kutuambia kwamba ni kwa namna gani malezi yetu toka mwanzo hajatuweka sisi katika mazingira ya kusema kwamba Michael, sema una tatizo la kupiga chabo, admit it, usaidiwe. Unaona, kwa sababu tu matatizo ya kunywa pombe tu watu hatusemi. Unaona, mtu tu akisema mimi nina addiction ya tungi, kwamba I cannot do without one, hilo tu watu hatusemi. No, sasa kama hayo tu ambayo kidogo tunaona kwamba jamii maana kuna matatizo ambayo naona kama jamii imekubali. Yaani jamii imekubali, huyu ni mlevi, tumsaidie. You know, it's easier kwenda kumsaidia mtu yule kuliko kusema huyu mpiga chabo tumsaidie. Ukamwambia mpiga chabo msaidie, kwanza jamii inaweza ikakutenga vile vile. Unaona?
Kwanza ni fedhea, unaonekana nitacholeka.
Yes, no, yes, kweli inaonekana utachoreka vile vile. So nataka nirudi kwa both of you and Nadia. How do we move? How do we start making this conversation normal? Well, the habit shouldn't be normal, but conversation should be normal. Again, empathy.
Yeah.
Tuweze kuelewa and then tunasaidia vipi?
John amesema ya ukweli kabisa, kwa sababu unajua as an adult tabia zako, yani tabia, mwenendo wako, yani things that you're comfortable doing, your personality is well developed and formed from an early age. Yeah. So kama from an early age unakuwa na these things ni restriction to wewe, ni kukaa kimya is what is rewarded, then hata ukiwa mkubwa, hata kama consciously unajua mie inabidi niongee nipate msaada, kwa sababu hii behavior nimeshakuwa imprinted, kama vile computer umeshapewa programming, so the computer can know this is a new website, this is really cool, this is a nice software, lakini programming yangu haikubaliani na hii, and so the program will go and eradicate that software, itaiona kama malware kwa sababu sijaizoea. So sisi tunaosikiliza, it's important tuwe proactive. Sasa kwa sababu tunajua kwamba tabia zetu zimejengwa from an early age, na tabia ni uzuri wa tabia ni kwamba tunaweza kuzibadilisha.
Very true.
Itakuwa ni vigumu kwa sababu zimekuwa kama programming. We can clean out a computer and update a new software. Inawezekana kabisa. Same with us. Tumeshapata programming from our early age, na wote we were dealt a hand that we did not have control over. Kila mmoja akapitia changamoto zake, experience zake, na hujazichagua. Your parents haujawachagua. Your experience uliopitia hujazichagua. Lakini now umeshakuwa mtu mzima and you can cognitively, consciously think of what exactly unataka kufanya. Unaweza ukaanza sasa ukachambua tabia mbalimbali ambazo wewe unaona hizi haziendani na values zangu. Mimi nataka niwe mtu wa aina gani? Unaweza ukaanza sasa kuzichambua kuona tabia hii haiendani na mimi nataka niwe mtu wa aina gani, et cetera, et cetera. Unaweza ukafanya kazi mwenyewe au unaweza ukatafuta sasa a professional akakusaidia in that process, kwa sababu behavior change inachukua muda na kuna technique tofauti zinaweza kukusaidia wewe kupata hiyo behavior change. Lakini for us listening, hiyo tuweke in awareness kwamba ndio tumezaliwa, tumelelewa in a specific way, system structures tulipitia zote zimetujenga tuwe this way, tuwe wasiri na matatizo yetu. Yeah, sio wanawake sio wanaume, especially kwenye culture yetu ya Kiafrika. Yaani mtu akionekana una madhaifu unaonekana wewe ni dhaifu.
Kweli.
Ukionekana wewe una mapungufu yoyote basi wewe ni dhaifu. Kabisa ina kama unashushwa, level yako inashuka just because una udhaifu fulani, which is not the truth.
Yeah. And it doesn't help.
It doesn't really help, you know? So kwa sababu ya hayo mambo yote yanayoendana hapo, hiyo supu nzima iliyotengenezwa inatupelekea sisi kuwa kidogo wagumu kufunguka. Lakini kwa sababu tunatambua hilo, that is the first step, kwa sababu okay, hii inatokana na kila kitu nilichokipitia, system, structure, culture. Lakini nimesikiliza kwenye hii podcast kwamba hili ni tatizo, ni changamoto na kuna tiba, basi that should allow you sasa ku choose now, how do I want to behave? Kwa sababu kabla ya kuwa na hiyo awareness utabehave automatically kama structure uliyopitia ilivyokutengeneza. It will automatically choose an action. Don't say anything, endelea na maisha yako, pambana na hali yako.
Lakini kwa sababu sasa hivi unajua una chance ya kusema okay, naendelea automatic ama nachagua nachotaka kukifanya. So hapo sasa unapata, that is the one and biggest human freedom, kwamba wewe ndo unachagua sasa what you want your actions to be, jinsi unavyotaka kuishi maisha yako. Unataka kuendelea kuishi kwa kujibana, kuwa mpweke mwenyewe, kuweka kila kitu chako moyoni mwako, ukaendelea kupambana ukaumia mwenyewe, au kwa sababu ya uelewa uliokuwa nao sasa hivi unataka kidogo uanze kufunguka kidogo kidogo. So for us tunasikiliza, to keep that in mind kwamba ndiyo tumepitia tulichopitia na wewe hauna kosa lolote. Yani you can't control kwamba shule haukuwa na counselor au wazazi wako hawakujua kwamba unajua mtoto wetu anapitia changamoto XYZ au jinsi ya kukulea tofauti.
Yeah. Yeah, that's out of your control.
That's out of your control. But what is in your control sasa hivi ni kusema okay, hili nalijua, automatic reaction yangu ni kunyamaza, kupambana. Je, nataka kuendelea kunyamaza na kupambana au nataka nifunguke? You know? And kinacho, yani after that ni hivyo, ku create two easy environments, kutafuta mtu. Labda unajua sasa hivi Michael is someone you can really approach and say, Michael, hey, mimi napitia hii. You know? So ujue nani ndani ya community yako, nani ndani ya circle yako ya marafiki. Unajua hata ukienda ukamwambia siri yako yoyote, anaweza akakusikiliza, akakupa hiyo benefit of the doubt. Kwa sababu ni ukweli, mtu ukimwambia mimi napiga chabo na hii tatizo, anaanza kukuona sasa, huyu ni mtu wa ajabu kweli.
Kwanza nakucheka.
Anaanza, utaona sasa urafiki labda kama wao haiendani na standards zao, morals zao, sasa anaanza kujidetach from you kwamba wewe una tabia mbaya.
Yeah. Yeah.
Unajua, kama unajua rafiki yako ni una rafiki ambaye ni tabia yake yani ni yuko kama hivyo, basi usiende kwake, angalia, jua watu wapo, jua nani naweza nikaenda kwake. Kama hauna mtu yote, kuna washauri kibao tumejazana hospitali, hata daktari unajua madaktari pia they wanafundishwa psychiatry. Kabla hawaja specialize kwenye psychiatry, wanapata a whole year wanasoma psychiatry, wanaenda ni psychiatry rounds kwenye psychiatric institutions. So wanajua haya magonjwa yote ya akili, wanayajua, wanayatambua. Hawa general practitioners wetu. So hata ukienda kwa daktari wako akamwambia, he, mimi napitia hii na hii na hivi, atajua kukupeleka wapi. Atakwambia inabidi sasa wewe ukamwone a psychiatrist au a psychologist au a counselor. So kama hauna mtu ndani ya jamii yako, ndani ya community yako ambaye ni marafiki au ndugu ambaye unaweza ukawaamini, basi nenda kaongea na mshauri. Na so lazima uende ukamtafute sasa, ukapambane na Nadia, umtafute Nadia yuko wapi. Hata daktari wako hapo clinic ya yani community clinic tu unaenda.
Yeah, pa kuanzia.
To keep that in mind kwamba ndio, yani ni vigumu kwa sababu ni tabia tumeijenga.
Yeah. Nadia, the other day wakati na kabla jioni kwa John, the other day wakati naongea nawe about it, ukaniambia kwamba and sometimes hii tatizo ni kubwa, kuna watu ambao wamefikia hatua kwamba wanataka kuangalia mama zao na dada zao.
Yes, kwa sababu ndio hivyo, it's an addiction inakuwa. Huwezi ukacontrol.
Kwamba nikikosa mtu yoyote basi wow.
Kwa sababu huwezi hata kucontrol hizo. Yani wewe mwenyewe unasema, unakaa pale unamwangalia mama yako, akili yako inakusuta kwamba socially, morally, what you're doing is wrong my friend, lakini mwili wako una react. It's an illness. Ndio maana tunasema ni ugonjwa, sio tabia tu ya kawaida, ni ugonjwa. Na inaweza unamchungulia dada yako na unajua kabisa jamani, huyu dada yangu siwezi nikafanya kitu chochote na dada yangu, lakini unajikuta you finish, unapata orgasm, unamwangalia dada yako na baadaye unajisikia guilt. Sasa unaanza kujisikia vibaya, lakini unajisuta mwenyewe, nafsi yako unaisuta. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ni ugonjwa, haujaweza kuicontrol. Mtu ambaye sio hana huo ugonjwa akimwona hata mama yake kitu kimedondoka, atageuza macho, ataondoka, ataangalia sehemu kwingine. Lakini mtu mwenye disorder ataendelea kuangalia hata kama anajua mimi naangalia huyu ni mama yangu.
Sawa, ukizungumzia maradhi ya saikolojia yako mengi, lakini ukizungumzia namna gani jamii yanayachukulia, yaliyo mengi yanapuuzwa, hususan yale ambayo watu hawajazoea kuyaona yanazungumzwa katika jamii. Unajua sisi tumelelewa kwenye mila na desturi. Mila na desturi ina namna yake ya kuishi, ina mipaka katika namna ya kusema kipi, wache kipi kulingana na mazingira. Kwa hiyo hicho pia kwa mfano nchi kama ya Tanzania kinatufunga kidogo katika namna ya kuweza kuongea kila kitu katika jamii. Lakini niongee na watu katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni familia, si ndio? Hakuna kitu ambacho kinatokea tu ghafla binivu wanasema. Na Tuweze kuwa laumu, lakini kwa mtu ambaye amesikiliza, kuanzia aliosikiliza Men Men Podcast hii episode, tunamwanzia huyo. Hao ambao hawajui na nini huko nyuma alikuwa hajui chochote, basi tunamsamehe kwa sababu alikuwa hajui. Lakini kuanzia hii episode maana yake tunawaambia sasa malezi ya kisasa. Sehemu ya kwanza naizungumzia kwenye malezi. Malezi ya kisasa ya kuwepo wataalamu wa masuala ya familia na malezi. Malezi ya kisasa hayakwepi. Kuna vitu baba hawezi, kuna vitu mama hawezi, kuna vitu mwalimu hawezi, kuna vitu shehe hawezi, kuna vitu mchungaji au padre hawezi. Mtaalamu wa masuala ya familia na malezi anaweza kusaidia kufanya, kwa sababu mahitaji ya watoto wa siku hizi yamekuwa tofauti sana mahitaji ya watoto wa miaka ya nyuma, kulingana na mabadiliko ya kijamii na mabadiliko mengine makubwa yaliyotokea kwenye masuala ya familia. Kwa hiyo hata namna ya malezi na makuzi pia imebadilika. Kwa hiyo tusibeze vitu vidogo vidogo vinavyojitokeza kwenye familia zetu, ama tulivyokuwa tunavipuuza vikionekana kama ni mila na desturi havizungumziki. Acha vizungumzwe. Kikubwa utoe taarifa tu iliyokuwa sahihi ambayo isiweze kuleta shida katika jamii yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, sisi Men Men Podcast tumepata nafasi ya kuweza kutoa elimu kwa umma. Yaani tunaongea na umma duniani kote kwamba hii ni tatizo na ni moja tu mfano wa matatizo mengi ya kijamii na kisaikolojia ambayo watu wako nayo, watu wanawasumbua, lakini hawadhani, wengine hawajui kama ni tatizo, wanaona tu ni lifestyle, ni mtindo wa maisha, lakini wengine labda wanajua, sema tu kushakuwa na maradhi, si ile kupata msaada sasa ni mchakato mwingine. Kwa hiyo tusibeze tatizo lolote ambalo unaliona kwa mtu ama linakupitia wewe au mtu mwingine analipitia, na tupunguze kunyooshiana vidole katika vitu ambavyo hujui kwa nini vimetokea na hujui kwa nini mtu anataabika kiasi gani. Kwa mfano, utakuta mtu yupo katika struggle ya kutoka. Mimi nakwambia hii episode italeta DM nyingi sana na zenye kushangaza. Utakuta mtu labda yupo kwenye sintofahamu ya kutoka kwamba sitatokaje, yani hapa sitakuamka vipi. Lakini utakuta wewe unapomcheka, unapomnyoshea kidole, unapombeza, unamrudisha nyuma hatua kubwa zaidi katika namna ya kuweza kutoka kule ambako anakuwa ametoka. Yaani anapotaka yeye kwenda sasa katika hatua nyingine ya kuweza kwenda. Watu wanapitia changamoto kubwa nyingi ambazo hazisemeki. Lakini jambo la tatu ni kwamba namna ya kupata taarifa siku hizi imekuwa rahisi zaidi. Kama ukiwa na shida kupata taarifa na kupata msaada siku hizi angalau imekuwa ina nafuu kidogo comparing na miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukapata pa kuanzia kwanza kwa kujua shida yako ni nini na unawezaje kupata msaada. Hivyo yani sasa ubaya wa psychology na cancer ni voluntary. Leo Nadia haruhusiwi kuja kumfuata Michael kwamba wewe mpiga chabo njoo nikuhudumia.
Yeah.
Hairuhusi.
Lazima mimi ndo nimfuate yeye.
Ethics, lazima wewe ndio umfuate yeye. Kwa hiyo sisi baadhi ya professional ethics zinatubana kidogo katika kutoa huduma.
Yeah.
Lakini kwa sababu umesikiliza Men Men Podcast hii episode, maana yake sasa wewe sasa initiate kuweza kupata msaada kwa tatizo lako lolote, hata kujua kwamba je, hichi kitu ambacho mimi nakifanya kila siku ni tatizo ama ni kitu cha kawaida katika jamii. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho cha kufanya.
Yeah. John, mtu anakupataje?
Instagram, Twitter na Facebook natumia Dr. Chachu.
Dr. Chachu.
Yes.
Katika
Dr. Chachu, Instagram, Twitter na Facebook.
unafanyika kama Dr.
Dr.
Chachu.
Chachu. Yes.
Na ndio hizo ndio njia rahisi zaidi za kukupata wewe
Hiyo ndio njia rahisi zaidi kwa maisha ya kisasa.
kwa maisha ya kisasa. Yes, kwa kama unataka kuwasiliana na John kuhusiana na yote ambayo tumezungumzia na kama unaona unahitaji msaada zaidi kwake, Dr. Chachu Twitter, Instagram and Facebook as well.
Na Facebook.
Well, how to reach out Nadia, nitarudia tena at Mind Matters TZ, Mind Matters TZ, both on Instagram and Twitter. Either unaweza ukaenda DM kwenye hizo account kama I don't know if the DM is open, the DM is open, but unaweza ukaenda, but njia reliable zaidi ni kwenda kwenye link ambayo imewekwa kwenye ambayo ipo kwenye bio za hizo accounts, and then directly itakupeleka kwenye website ya Mind Matters, and then hapo utapata namna ya kuweza kuwasiliana naye zaidi. Leo tulikuwa tunazungumzia swala ambalo kwa kweli sijawahi kusikia likizungumza popote Tanzania hii, swala la kupiga chabo au Kiingereza
Boy.
Voyeurism.
voyeurism.
Yeah.
Voyeurism, yes. Yeah, well, now nimejifunza mengi. Moja, it's an issue. Pili, like every other issue ambayo tunasema, the moment you know it's an issue, find a way to fix it, find a way to address it. To all the fellas out there, please do that. And for all the ladies ambao mnawajua watu wenye hizi tabia, don't usichukulie lightly, kwa sababu The more you don't take care of it, then the more ambayo ina chance ya kuwa tatizo kubwa zaidi. So please, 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 kama unajua mtu ambaye ana hili tatizo au kama una hili tatizo, find a way jinsi ya kuweza kudeal nayo. Au vipi? Mimi naitwa Michael Baruti. Thank you for listening. Till next time, we are out.
Men, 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 the podcast.